Hapa Kilifi kila uchao tunaona halaiki za watu wengi wakienda kwa mazishi, wakikaa kwa mabumba, wakikaa kwa pamoja, karibu karibu, wakipeana mikono, wakishikana. Hii ni hatari kubwa, ni hatari kubwa, na tunachezea kifo, na tukiendelea hivi tutakufa kama kuku hapa Kilifi. Nashangaa baada ya kusema kwamba mango yetu pale pahali zile sehemu ambazo tunauza pombe ya mnazi tulizifunga zote, tukafunga baadhi, lakini ile visa tunapata toka majuzi ni kwamba bado watu wanauza pombe kwa zile mangwe na bado watu wanaenda kwa wingi katika mangwe hizi. Jana hapa hapa Kilifi tulipata watu zaidi ya 200, tulifumania watu zaidi ya 200 wakinywa pombe ya mnazi wakiwa wamekaa pamoja. Na kama vile pombe ya mnazi inavyokunywa ni kwamba kile chombo cha kutumia kunywa mnazi kwa lugha ya Kimijikenda inaitwa mboko na mrija, na ile mboko hutembea kwa watu zaidi ya 100 wakitumia mrija ule ule mmoja. Hii ni hatari. Hawa ni watu wanajitafutia vifo, na ikiwa hawatabadilika watakufa. Sitawadanganya mimi wakazi wa Kilifi, tusipobadili mienendo yetu tutakufa, tena tutakufa kwa wengi. Huwezi enda kwa mango ya mnazi watu 200 mnatumia mraji mmoja, mrija mmoja kunywa pombe ya mnazi, halafu uepuke, ufikiri utaepuka maambukizi ya virusi hivi vya korona. Huwezi kutoka kwako uende kwa mazishi ambapo kumejaa maelfu na maelfu ya watu, halafu fikiri utarudi kwako ukiwa salama salmin. Toka kwako ukienda mazishi, lakini ujue mazishi mengine yatakuwa kwako, manake hata wewe utakufa, manake utapata virusi. Virusi hivi vinapatikana wakati watu wanatangamana katika halaiki kubwa kubwa, na tumesema kwamba hatutaki watu watangamane katika halaiki kubwa kubwa, lakini hilo kwa wengine linaingia upande huu na linatoka upande ule. Kwa hivyo, mbali na yale masharti ambayo tulipeana juzi hapo awali, leo hii tunataka kuongeza masharti mengine ambayo itatumika hapa katika kaunti ya Kilifi. La kwanza ni kwamba hakuna mwili utatolewa katika vyumba vya kuhifadhi maiti hapa Kilifi, kiwe chumba cha kuhifadhi maiti cha hospitali ya umma ama chumba cha kuhifadhi maiti cha hospitali ya kibinafsi. Hakuna maiti itatolewa katika vyumba hivi vya kuhifadhi maiti pasipo kujulishwa polisi na polisi kuambatana na ule mwili mpaka uzikwe. Hii ni ile mili ambayo italetwa katika vyumba hivi vya kuhifadhi maiti. Kuna wale wengine ambao pengine mtu akifa wanazika bila kuleta maiti hizi katika mochari zetu. Niko na county commissioner hapa wa Kilifi na tumelizungumzia hilo. Je, wale ambao hawataleta mili yao katika mochari tutafanya nini? Na tumesema kwamba wazee wa mtaa, wazee wa nyumba kumi, sub chief, chiefs, DCCs, sub county administrators, hakikisha kwamba kwako hakuwi na mazishi pasipo polisi kuhusika. Kwa hivyo hata ikiwa mtu amekufa na mwili wake haukuletwa katika mochari, nyumba kumi, wazee wetu wa nyumba kumi, wazee wa mtaa, sub chief na chief, ni lazima wapige simu kueleza polisi kwamba muji wa fulani, boma la fulani litakuwa na mazishi, Kwa hivyo polisi waingie pale na si kuja kupiga watu, kuhakikisha kwamba masharti na kanuni za virusi hivi zimetekelezwa kikamilifu. La kunishangaza ni kwamba ni kwa nini hata tuweke masharti makali kama hivi? Ni kwa nini wakazi wa Kilifi wenyewe wasijue kwamba hii ni hatari kwa maisha yao na wao wenyewe wawe na nidhamu za kibinafsi? Lakini kwa sababu tunajua wazi kwamba si wengi wenye nidhamu, tutawapatia nidhamu ile. Hatuwezi kukubali wale wachache wahatarishe maisha ya wale wengi hapa Kilifi ambao wanaheshimu, wanatii na wanazingatia kanuni na masharti ambayo tumepatia. Lingine, kama mjuavyo, ni hatia sasa, si Kilifi peke yake, lakini Kenya mzima, kwamba huwezi toka nje ya nyumba yako kwenda sehemu za umma pasipo kuvaa maski. Kwa hivyo ukitoka nyumbani kwako ukijua wazi kabisa unaenda sehemu za umma, ni lazima uvae maski. Na sheria inasema kwamba ukikiuka, usipovaa maski, unaweza kushikwa, ushtakiwe, ufainiwe faini ya shilingi 20,000 ama miezi 6 korokoroni, ama vyote viwili upatiwe. Kwa hivyo wakazi wa Kilifi lazima mjue kwamba kuna sheria juu ya hizi mask ambazo tunapeana. Kama serikali tunajua wazi kwamba wakazi wengi, tunajua wazi kwamba kuna watu wengi ambao pengine hawajui kwa kupata hizi mask. Kwa hivyo kama serikali ya kaunti tumepeana kandarasi Mega Garments ambayo iko Mtwapa kutengeneza hizi mask kwa wingi na tuzigawanye kwa wakazi wa Kilifi. Na zoezi hili lilianza toka wiki iliyopita. Tulianza kupeleka Malindi na bado tutapeleka zingine na tutazisambaza Kilifi mzima. Wale ambao tunaanza nao ni vijana wetu wa bodaboda, manake wao ndio wanasafiri sana kuingia hapa na pale. Kundi la pili ambalo lazima tulipatie hizi mask ambazo tunazipata kule kutoka Mega Garments ni watu ambao wanafanya kazi kule sokoni na wenye vitengo vya usalama. Maski hizi tukizipeana, na tunazipeana pasipo malipo kutoka kwa wananchi. Lakini mimi kupeleka ng'ombe kwenye mto, ng'ombe kunywa yale maji ni hiari yake. Serikali yetu kupeana mask hizi ni kitu kimoja. Yule mtu aliyepatiwa kuivaa mask hii ni kitu chengine tofauti. Mimi nilishangaa juzi hapa, nilijaza hii gari yangu mask na nikatoka hapa mpaka Mtwapa, nikisimama kila stage ya ndugu vijana wetu ambao wanasukuma bodaboda, nikasimama na kupeana maski. Kila kwenye bodaboda nasimama na peana maski mpaka nikafika Mtwapa. Nikaanza safari ya kurudi. Amini usiamini, sikuona mask hata moja imevaliwa. Hata moja, zile ambazo zilikuwa nimepeana, sikuona hata moja imevaliwa. Wote midomo yao iko wazi. Ndugu zanguni, tutawasaidia na nini tena? Habari tumewapatia kuhusu hatari za coronavirus. Mask tumewapatia. Kuvaa nazo mwataka tuwavalishe? Tukae pale na magongo kuhakikisha kwamba umevaa mask. Wakati umefika tujisaidie wenyewe kama wananchi. Na ikiwa coronavirus haitaua watu wa Kilifi, ni lazima watu wa Kilifi wachukue vita hivi mikononi mwao. Hivi si vita vya governor dhidi ya corona, hivi ni vita vya wakazi wa Kilifi dhidi ya corona. Na ole wenyu wale ambao wataendelea kukaidi masharti haya. Yale ambayo yanatendeka katika mataifa mengine, mwafikiri ni hadithi tu. Ikiwa unangoja mpaka mamako, mtoto wako, shangazi yako, babako afe na corona ndo anze Tekeleza kanuni hizi, ndugu yangu, itakuwa too late. Manake kitambo babako afe hapo nyumbani kwa sababu ya corona, ameambukiza wangapi hapo nyumbani? Wakazi wa Kilifi tunaweza kujiepusha na ugonjwa huu. Na kujiepusha ugonjwa wa corona ni rahisi sana. Tekelezeni zile kanuni ambazo tumepeana. Osha mikono na sabuni. Usitangamane na watu. Vaa mask. Vitu hivi ambavyo ni vidogo vidogo, ya nini vinatushinda hapa Kilifi? Kwa hivyo wale wachache ambao hawataki kuzingatia, itabidi tutawalazimisha watazingatia. Manake hawa ndio watahatarisha watu wengi hapa Kilifi.